Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali itaendelea kuthamini michango ya sekta binafsi katika kukuza utalii visiwani humo. Ameyasema hayo wakati akifungua tamasha kubwa la maonyesho ya kwanza ya utalii lililofanyika katika Hotel Verde mjini Unguja. Mtumwa Saidi alikuwepo kwenye ufunguzi wa tamasha hilo.
Ni maonyesho ya kwanza ya utalii kufanyika visiwani Zanzibar. Dr. Shein anatumia fursa hiyo kueleza mipango ya serikali kupitia Kamisheni ya Utalii katika kukuza na kuongeza pato la taifa na kuinua uchumi wa Zanzibar. Rais Shein amefahamisha kuwa maonyesho hayo ni moja ya nyenzo ya kuitangaza Zanzibar kiutalii zaidi na kwamba kupitia tamasha hilo watalii wataweza kuona fursa zilizomo nchini.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka mkazo mkubwa wa kuunganisha ukuaji wa sekta ya utalii pamoja na sekta nyingine kupitia mkakati ambao utasaidia kukuza sekta hiyo ifikapo mwaka 2030 unaojulikana kama utalii kwa wote.
The Revolutionary Government of Zanzibar has been making huge efforts to link the growth of the tourism industry with other sectors through the slogan which we developed in 2013, Tourists for All.
Kuelekea katika quality tourism, lazima Wazanzibari tubadilike, lazima Wazanzibari tuimarishe usafi wetu, tusitupe haya machupa ya plastiki ya drop na Zanzibar Aqua na Zanzibar Cool ovyo. Kila tukitupa yale machupa ovyo, akiingia baharini, mtalii akija kuogelea akaona badala ya kuona samaki anaona machupa ya plastiki chini ya bahari, kwa kweli tutakuwa tumejiharibia.
Katika hatua nyingine, Rais Shein amesifu juhudi za mwekezaji mzalendo Said Salim Bakhresa kwa jitihada zake za kuwekeza nchini hasa katika ujenzi wa hoteli ya kisasa ya Verde.
Where you are today at this beautiful hotel,
Hapa tulipo leo
Hotel Verde,
katika hoteli hii nzuri, Hotel Verde, ni hoteli yenye hadhi iliyoanzishwa na mwekezaji mzalendo Saidi Salim Bakhresa, na huu ni mfano wa wazi wa kile ambacho nimekizungumza.
you all seen that this is the state-of-the-art hotel which has been established by our local committed investor, Sheikh Said Salim Bakhresa. And this is a vivid example of what all this I've been saying.
Wadau mbalimbali walioshiriki katika maonyesho hayo wameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zake za kuhakikisha sekta ya utalii inazidi kuimarika.
Wanapokuja watu kutoka mataifa mengine wakaona vile vitu vyetu, kwa hiyo nadhani Zanzibar itatangazika kinamna hiyo, kwa sababu watakuja kuona, watajua faida zake nini, akipenda anachukua, anapeleka anakotoka. Kwa hiyo inajulikana kwa namna hiyo.
Tutengeneza network na vivyo tunafanya masoko. Hata kama itakavyokuwa yoyote, lakini watu wengi wanakuja, wanauliza, wanataka namba zetu za simu, wanataka kujua tunapatikana wapi. Kwa hiyo naamini kutoka hapa, tukimaliza hapa watatufuata huko huko tulipo.
Passenger terminal goes to Mr. Said Salim Bakhresa.
Vyeti vya kutambua michango ya wadau wa awali wa sekta ya utalii vimetolewa ikiwa ni kuenzi na kuthamini jitihada za wadau hao katika kuimarisha sekta ya utalii visiwani Zanzibar. Ni tamasha kubwa la maonyesho ya utalii ambalo limezinduliwa kwa mara ya kwanza na Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kikubwa amesema amani na utulivu ndio chachu ya kuongeza kasi ya utalii nchini, na pia ile adhma ya serikali ya Dira 2020 kuwa na watalii wengi imeanza kuonekana kabla mwaka huo kufika. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.